بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال تعالى في محكم تنزيله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea na madarasa ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu. Katika sehemu tulipofika taban ni sasa, alipofika Madina akafanyaje? Maisha ya Madina ule mwaka wa kwanza kumtokea nini nini, yani maelezo yanayofuata hapo. Wanazuoni wa sira watuambia huu mwaka wa kwanza katika mambo yaliyotokea, na ndio jambo tutakaloanza nalo, ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijenga msikiti pale Madina. Alipofika Madina akajenga msikiti, ndio huu unaojulikana Al-Masjid An-Nabawi, yani msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio khutwa ya kwanza, ndio jambo la kwanza alilofanya Bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile sehemu ambayo ngamia walifanya nini? Walitua. Tukasema ilikuwa ya wale vijana viwili, vijana wawili wale. Basi Bwana Mtume akainua kutoka kwa wale vijana. Wale vijana wakasema, ya Rasulullah, tumewapa nini? Tumeitoa sadaka. Bwana Mtume akasema, la bal ashtariha, bali nitainunua ile ardhi ama ile qit'a, yani ile pati ya ardhi nitainunua. Basi akainua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya ni kuwa alinunua kupitia ami zao wale vijana, manake wale vijana ni mawali, afwan, hawajabalighi, kwa hiyo hawawezi kuuza na kununua. Anainunua ni babake ama mamake au wali wake. Sasa walikuwa na ami yao pale, manake walikuwa mayatima, walikuwa na ami yao. Basi yule ami yao ndo akatawala nini ile bei. Katika baadhi ya riwayati zimekuja. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika mambo ya kushangaza na ya kupendeza sana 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 ni kuwa alikuwa yu participate katika kujenga ule msikiti yeye mwenyewe kwa mikono yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani hii ni kama kusema zama zetu jishehe jikubwa kabisa, wale wanafunzi labda wajenga kibanda hivi kimadrasa kidogo, yule shekhe mkubwa yafanya nini? Yuachangia. Angalia, kwa mikono yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka wakikariri baadhi ya abiati za kishairi wao na maswahaba, yani Bwana Mtume na maswahaba. Bwana Mtume akisema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, Mola wewe wajua bwana, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira bwana. Faghfir lil ansari wal muhajira, basi wasamehe hao maansari na muhajirina. Basi wale muhajirina na ansari wakifurahi sana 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 sana. Pia wale miongoni mwa maswahaba wakimwona Bwana Mtume yuwafanyaje, yuwajenga maskini, yuwabeba mawe hapa, yujisumbua, futa majasho pale, chafuka chafuka, wakawa wasema la in ga'adna wan nabiyyu ya'malu au wan nabiy ya'malu lidhaka minna au ladhaka afwan ladhaka minna al'amalu almudallalu, yani lau sisi tutaketi na Bwana Mtume yufanya kazi na Bwana Mtume yuwafanya, yuwajituma maskini, yuwajichafua, yuwabeba mawe huku, yuwapeleka huku, yuwafanya kadha, ladhaka minna al'amalu almudallalu, basi hakika hiyo kutoka kwetu sisi ni amali inayopoteza, ama ni amali iliyopotea, ni amali ya watu ambao wamepotea. Angalia, wakiimba abiati nyingi, wanazuoni wa sira wanazitaja, wakieleza ile manake wanaimba zile abiati kufanya nini? Kuongeza nishati, kuongeza nishati, Mpaka utaona watu wakifanya kazi hata kikawaida, lau kutakuwa na makaswida au hata watu ambao sio Waislamu, labda yale manyimbo yanawaongeza ile morali ya kufanya nini, ya kufanya kazi kama zile. Naam, ni mambo, ni ubinadamu. Na katika ile ardhi maulama watuambia kulikuwa na makaburi ya makafiri waliotangulia, mushirikina wa kitambo. Bwana Mtume akaamrisha yale makaburi yafukuliwe, kisha vile yale mabaki madogo madogo yakatolewa, ikapelekwa sehemu nyingine. Kisha kulikuwa pia kuna sehemu ile ardhi imeharibika haribika, ikawekwa level, ikatengezwa uzuri.
Kulikuwa na sehemu pia katika ile ardhi kuna miti miti, basi ile miti ikafanya nini? Ikatolewa, yani ikakatwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi ile miti ikakatwa, basi ile ardhi ikasafishwa vizuri, msikiti ukafanya nini? Ukajengwa pale. Na ulipojengwa msikiti taban, mwanzo ilikuwa kibla chaelekea wapi? Baitul Maqdis, kama tunavyojua, na itakuja inshallah takriban baada ya miezi 18 ndio kibla kitakuja kifanya nini? Kibadilishwe. Itakuja tukifika katika tukio hilo. Na msikiti wenyewe utasema ulikuwa umejengwa kwa udongo udongo, asili yake labin na udongo, yani ile kama choka choka hivi, ile nyeupe, rangi nyeupe choka pamoja na nini? Udongo. Kwa hivyo msikiti asili yake ulikuwa ni udongo, na ilikuwa sakafu yake imejengwa kwa jaridi nakhl, itwaje, leaves, majani ya mtende, majani ya mtende, tamam. Na ilikuwa pillars zake ni ile itwaje stems, yani ile miti ya mitende ile ndio ilikuwa kama pillars, yani ya kuzuia sakafu, tamam. Na ile ardhi yani badala, manake wakati huo hakuna cha makapet bwana, ikawa ni raml, na hiyo ni vile vijiwe vidogo vidogo ndio ilikuwa yani utasema ardhi yake iko hivyo. Na ikawa ikajaliwa milango mitatu, msikiti wenyewe ukajaliwa nini? Milango mitatu. Na ilikuwa takriban urefu, yani utasema kama length kutoka pale kwenye kibula mpaka mwisho nyuma, ni takriban dhiraa 100. Dhiraa 100 ni chini ya 50 meters takriban, less than 50 meters kidogo, yani waweza kusema labda 46 meters hivi, 46.9 sijui kama hivyo takriban, tamam. Na upande yani upana pia ilikuwa kama hivyo au chini yake kidogo, yani ima utaweza sema ule msikiti ulikuwa square ama upana wake yani ile width imepungua kidogo kuliko ile itwaje length. Naam. Na asasi yake ile ya kwenda chini ile ilikuwa takriban dhiraa 3. Ilikuwa takriban dhiraa 3 ambayo utasema ni mita na ngapi? Mita na nusu approximately, ama chini ya mita na nusu takriban. Tamam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kando ya msikiti akajenga nyumba, nyumba zake sasa. Kwanza kaanza na Sayyidatina Aisha, maana wakati ule ashamuoa Sayyidatina Aisha na nani? Na Sayyidatina Umm Salama. La, afwan, si Sayyidatina Hafsa, nimeghafilika kidogo, ni Sayyidatina Sauda. Ni Sayyidatina Sauda, alikuwa ashamuoa Sayyidatina Sauda, maana baada ya kufa kwa Sayyidatina Khadija takriban tuliashiria nafikiri tulipozungumzia, pia akawa ashamuoa nani? Sayyidatina Aisha. Kwa hivyo akajenga nyumba zake pale, ambao tunaziita ni nyumba lakini asli ni rumu tu. Tamam. Kisha na hivyo vyumba vyake pia ilikuwa ile sakafu yake ni kutokana na itwaje majani ya mtende, majani ya mtende. Naam. Sasa alipomaliza kujenga vile vyumba ndo akatoka kule kwa nani? Kwa Abu Ayyub al-Ansari. Naam. Lakini sasa ule msikiti sasa, ule msikiti ulikuwa haujajengewa tu kuswali peke yake, la, bali ilikuwa ule msikiti ni sehemu ya kukutana kwa Waislamu, kufundishana, kuwa na irshadati, taujihati, na ilikuwa wakikutana kuna taaluf, maanake tutaulizana hali, tutajuliana hali, mtu asipokuja Bwana Mtume anamuulizia. Ile ndio ilikuwa yani matukio ama namna ambavyo ulivyokuwa msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Naam. Na hii ile taaluf na yale mapenzi ambayo yalikuwa yakienezwa msikitini ndio yalikuwa akizuia vile vita ambavyo vilikuwa viko kabla ya nini? Kabla ya Uislamu. Manake hata kule Madina wale Aus na Khazraj walikuwa na vita kama inavyojulikana. Lakini sasa pale msikitini kila siku kukutana, ile ikawa yaongeza nini? Mahaba baina ya wale masahaba. Ile kero na lile chuki lolote ikawa inatoka pole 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 pole, yafanya nini? Yatoka. Naam. Na ikawa msikiti kama tulivyosema ni kama sehemu utasema kwa lugha yetu kama parliament. Parliament. Kivipi parliament? Yani watu wanafanya istishara, watu wanamshauri Bwana Mtume, wanamuuliza ya Rasulullah, mimi nina hiki, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hivi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yafanya nini? Yuwatimizia zile masaili yao, yuwatimizia zile haja zao, yuwajibu, fanyeni hivi, msifanye hivi, fanya hivi, zile irshadati zote kama tulivyofanya nini, tulivyoziashiria. Naam. Na pia katika mambo yaliyokuwa yakitokea pale ni kuwa ile ilikuwa kama nyumba ya wale watu maskini, ahlu sufa. Ahlu sufa. Ilikuwa kama nyumba wale maskini ambao hawana sehemu, hawana mahali popote, basi waketi pale, walala pale. Tamam? Yani pale msikitini. Naam. Lakini haki ya Waislamu.
Na katika matukio ya huu mwaka ambao huhusiana hususan na mambo ya swala na kujenga msikiti ni mashru'iyatil adhan. Mwaka hunu ndo adhana ikafanya nini? Ikaletwa. Na kisa cha adhana tutakigusia haraka haraka ni kuwa baada sasa kujengwa watu wataka kuswali, wakawa wanaulizana sasa tufanyeje sisi? Tutafanyaje mpaka tuweze kuitana kwenye swala? Nafahamiana? Sasa ikawa kila mtu analeta rai, huyu analeta rai, huyu analeta rai. Wengine wanasema sijui tupigie kengele, wengine wanasema sijui tutoe sauti fulani, wengine wanasema sijui tuwashe moto na mambo hayo yote. Basi wakawa sema basi hebu aitwaje, baada twende turudi zetu majumbani tulale usiku, kisha kesho tulete nini habari. Haya, wakenda. Bas mmoja katika maswahaba akaota, akiitwa Abdullah bin Zaid, huyu sahaba akaota ndoto kuwa kuna mtu ambeba kama parapanda. Sasa yeye katika ndoto sasa akamwambia yule mtu, bwana niuzie parapanda hii. Yule mwenye parapanda akamwambia, watakuifanyia nini? Yule akasema tunataka kuitumia kama alama ya wakati wa swala ukiwa umeingia. Basi yule akasema, basi wacha mimi nikupe maneno mazuri zaidi, hayo maneno mkiyatumia atakuwa ndio madhubuti, ni bora. Basi akamfundisha maneno ya adhana haya. Yule sahaba asubuhi akaenda akamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamkubalia akasema, sawa, haya ni maneno mazuri tutayatumia, mfundisheni Bilali maneno haya, manake ana sauti nzuri na kubwa, mfundisheni nani? Saidina Bilal ana sauti kubwa. Akaenda akafundishwa Saidina Bilal, yeye ndo akawa sasa mwenye kusema nini adhana. Saidina Umar aliposikia itwaje ndoto hii, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, wallahi mimi ninaona kama hivi usiku, mimi ninaona kama hivi itwaje usingizini, haya maneno hivi hivi kikiswa. Kwa hiyo ni namna hii ama hiki ndo kiswa mpaka adhana ikawa nini, ikapewa ile usheria wake, ikaingia sasa katika Uislamu. Ule ule mwaka wa kwanza khalas, wakaanza sasa, ikawa Saidina Bilal yuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho wa nini, mwisho wa adhana, iwe kama alama, iwe kama alam, tutasema kwa lugha yetu, alam ya kutuambia khalas, wakati wa swala ushafanya nini, ushaingia. Naam. Kwa hiyo kwa kifupi haya ndio matukio. Kuna matukio mengine huo huo mwaka wa kwanza inshallah tutazungumzia baada yake. Maana Bwana Mtume alifanya udugu baina ya Muhajirina na Ansari, itakuja inshallah katika madarasa yanayokuja, lakini kwanza kabisa tutazungumzia inshallah katika darasa lijalo faida ama mafunzo na ibra tunazopata katika matukio haya tuliyoyagusia kwa darasa la leo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.